Ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa nafa wal intifa. Leo tunaendelea na aya ya 27 katika suratu Sad. Na hii leo itakuwa inazungumzia kama kawaida ya sura za Maka kuendelea kuthibitisha kwamba kufa kupo, na baada ya kufa watu watafufuliwa, na baada ya kufufuliwa mambo mawili yataendelea: watu kulipwa thawabu au kulipwa adhabu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kulipwa thawabu. Lakini pia aya hizi za mwanzo tutasoma kama tatu, pia zinaelezea ubora wa Qur'ani, fadhlul Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailun lilladhina kafaru minan nar. Am naj'alu alladhina amanu wa 'amilus salihati kalmufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kalfujjar. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Wa wahabna lidawuda Sulaiman ni'mal 'abdu innahu awwab. Idh 'urida 'alayhi bil 'ashiyyi as-safinatul jiyad faqala inni ahbabtu hubbal khayri 'an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Rudduha alayya fatafiqa mashan bis-suqi wal a'nab. Walaqad fatanna Sulaymana wa alqayna ala kursiyyihi jasadan thumma anab. Qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tutajitahidi kama tutafika hapo tutaona. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, na wala hatukuziumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, batilan, bure bure tu, hatukuviumba bure bure kwamba havina maana. Dhalika, hilo la kuumbwa mbingu na ardhi na vilivyomo kati yake kuwa vimeumbwa bure, dhannu alladhina kafaru, ndiyo dhana ya wale ambao wamekufuru.
Fawailun lilladhina kafaru, basi ni adhabu kali kwa wale ambao wamekufuru, minan nari, katika moto. Am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati, au tunawafanya wale ambao wamemwamini Mungu na wakatenda matendo mema, kalmufsidina fil ardi, ni sawasawa na wale wenye kufanya uharibifu wa kumuasi Mungu ardhini. Am naj'alul muttaqina, am tunawafanya wenye kumcha Mungu kalfujari, kama waovu. Hilo haliwezekani. Lazima ipatikane tofauti kati ya wanaomwamini Mungu na kutenda mema na mafisadi wa kuasi, na pia ipatikane tofauti ya wacha Mungu na waovu, kwamba maisha yao yawe yana tofauti. Kitabun anzalnahu ilaika, basi hii Qur'ani ni kitabu tulichokuteremshia wewe, mubarakun, chenye kubarikiwa, liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzizingatia aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na wapate kuwaidhika watu wenye akili. Mwenyezi Mungu amjalie katika hao. Tukiendelea na darsa hii ya tafsiri kwa munasaba wa huko tulipotoka, tuliona kuna watu walimpinga Mtume Muhammad kwa kuwataka waseme la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, na wao wakaona kitu hicho hakiwezekani kabisa, haiwezekani miungu mingi yote iwe hakuna, abaki Mungu mmoja. Na wakasema tuondokeni, huyu jamaa mchawi ametuletea balaa, jambo zito. Kila mmoja akafanya shughuli yake, lakini aendelee na ibada ya kumwabudu Mungu aliyomchagua. Waliambiana hivyo, mwisho akafikia pahala ya kukanusha hakuna kufufuliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kupo na itapigwa baragumu, watu watafanyaje? Watafufuliwa. Hii ndo hadithi tuliotoka nayo huko nyuma. Kisha akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lengo wewe unawataka watu wote wasalimike, watu wote wawe watu wema, watu wote wawe watu wa peponi na wala wasiwe watu wa motoni. Hiyo peke yake kwanza inaumiza, ishike hiyo. Hiyo peke yake inafanyaje? Inaumiza kuona wewe lengo lako kuwaokoa watu, kisha wale watu hawataki kuokoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiumia sana na jambo hili la kuona mtu ameishi mpaka amekufa kafiri, hajatamka shahada. Jambo lilikuwa linamuumiza sana. Na hiyo ni dabu na desturi ya kila mpenda kheri, hatokubali kuona yeye anakwenda peponi mwenzake akaenda wapi? Motoni. Yoyote anayempenda mtu humpendea kheri, na hakuna kheri isipokuwa pepo, sawa? Na hakuna anayempendea mwenziwe shari katika watu wa kheri, na hakuna shari zaidi ya nini? Ya moto. Leo nikuulize, ukisikia kheri maana yake nini?
Pepo.
Pepo. Shari maana yake nini?
Moto.
Hayo mengine yote ni mapitio tu, yote ni nini?
Mapitio.
Mapitio. Na ndio maana kwa sababu ya watu kutolijua hilo la nini kheri nini shari, unaweza kukuta watu wanakimbilia shari zao, wanaacha kheri.
Sawa. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Sharrun lakum,
Rudini darasani, naona mnawaza vitu vingine. Rudini darasani, rudini. Mwenyezi Mungu anasema mnawezekana mkalichukia jambo kumbe ndio kheri kwenu, na mnaweza mkalipenda jambo sana kumbe jambo lile ndio shari yenyewe.
kheri kwenu.
Binadamu mpaka sasa wengi hatujajua kheri ni nini, shari ni nini, na ndio maana utakuta kitu fulani mimi kwangu nakiona ni kheri, wewe unakiona ni shari, na kile wewe unachokiona ni shari kwangu mimi nakiona nini?
Nini?
Ni kheri. Natoa mfano hali kabisa. Tumepata mtawala mpya, mtawala mpya naye anakuja na teuzi zake, anakuja na uteuzi wake. Neno kuteua au kuchagua, sawa sawa. Kwa kuchagua kwake inapelekea baadhi ya sekta kumtoa mtu na akamuingiza mtu, sawa sawa. Sasa we ni mkurugenzi hapo ulikuwa, basi wewe sasa kuwa mkurugenzi. Watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Mmoja ameingia katika ukurugenzi, mwingine ameondoshwa katika ukurugenzi. Kitendo hapo ni nini? Kuteua. Jambo ni moja tu, jambo ni kateua.
Teua.
Kule kuteua, mmoja katoka, mwingine kafanyaje? Kaingia. Kitendo ni na kuuliza wewe sasa, yule aliyoteuliwa kule kuchaguliwa kwake akakaa nafasi ile ya ukurugenzi, kwake uteuzi ni kheri ni shari?
Ni kheri.
Ni kheri, eh? Na yule aliondoshwa pale katika ukurugenzi, sasa tunaye mtaani, kuteua ni kheri ni shari?
Shari.
Haiwezekani jambo hilo moja likawa ni kheri na hilo likawa ni shari, haiwezekani. Ima itakuwa kheri tu au itakuwa nini? Haiwezekani mtu kwa wakati mmoja ana nafasi zote mbili, hapo hapo kakaa na hapo hapo kafanya. Ushai kumwona mtu, nimemwona wapi pale, alikuwaje? Kakaa kasimama. Ushai kumwona mtu kakaa kasimama? Ima kakaa tu au kasimama. Kwa hiyo kheri inabaki kuwa kheri na shari inabaki kuwa. Msalini Mtume Muhammad. Ndio pale Mungu akasema mnaweza mkalichukia jambo kumbe ndio kheri, na mnaweza mkalipenda jambo kumbe ndio shari. Maana yake ni nini? Kheri ni kile kitu ambacho mwisho wake ni pepo, na shari ni kile kitu ambacho mwisho wake ni moto, hata kama kinapendeza pendeza. Na mara nyingi pepo imepambwa kwa mambo magumu magumu ya kuchukiza, na moto umepambwa kwa mambo matamu matamu. Kajisemea Mtume Muhammad, huffatul janna bil makarihi, huffatul janna, pepo imezungukwa na mambo ya karaha.
Makarim.
Ili upate pepo, basi huko kuna karaha, kuumia kuumia, sawa. Na imefunikwa jahannam kwa mambo matamu, sotojo. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo sasa wewe cha kutafuta ni nini? Ni kheri. Ukiambiwa hichi kinakupeleka kwenye pepo, basi hata kama kinaumiza, pita uondoke, uende huko, kitumie. Mmenielewa ndugu zanguni? Hii ni njia fupi na kupeni, sawa sawa. Na binadamu siku zote hapendi kuumia, anapenda mteremko mteremko. Mara nyingi kumle katika maumivu maumivu ndio unapeleka katika utukufu, unapeleka huku katika kuumia umia, na kule ambako hakuna maumivu ndio kunakwenda katika maangamizi. Tumeelewana? Haya, Tunarudia hizi aya tena, nazirudia na inshallah nadhani tutasoma aya hizo hizo tatu tu, zitakuwa na maelezo kidogo. Tukipata nafasi tutaongeza kidogo ili tupate kitu. Ile kusema maneno mengi sana naona kama mnaondoka mpate kitu. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila. Ili anawajibu wale watu wanaodhani kama anavyokusema huko mbele kwamba hakuna kufufuliwa huko mbele. Mungu anasema hapana, sijaumba mbingu na ardhi batilan, kwa mchezo mchezo tu, yani bure bure, haina maana yoyote, haiwezekani. Umenielewa? Lazima ujue mbingu na ardhi zimeumbwa kwa lengo gani. Nani kishawahi kujiuliza? Nini lengo? Mal hadaf? Basi kama mbingu na ardhi ujue wewe mwenyewe umeumbwa kwa lengo gani. Kuna vitu wanakwambia lazima ujitahidi ujue. Kwanza ujue lengo la kuumbwa dunia na vilivyomo ndani yake ukiwemo wewe. Lazima ujue. Sawa sawa. Alafu lazima ujue mbingu na ardhi, yani dunia na akhera ni nini chenye thamani mbele yako. Halafu lazima uwe na lengo, unaiachaje kesho yako? Kwa sababu leo upo, kesho. Hivi vitu vitatu narudia. Ukitaka ufanikiwe au ukisikia kuna watu wamefanikiwa huko nyuma, sasa watu wa kheri, wao walikuwa na ngazi zao hizo tatu. Kwanza walitafuta lengo la kuumbwa kwao na kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini lengo? Kwa nini Mungu ameumba mbingu na ardhi, dunia kwa ujumla wake, sisi katuumba na maisha yetu, kwa nini? Hapo sasa. Alafu lazima ukubali kwamba kuna dunia, lakini mbele yake kuna maisha yanaitwa maisha ya nini? Ya akhera. Haya mambo mawili, dunia na akhera, ni kipi kwako kina thamani zaidi? Ni dunia au ni akhera? Lakini cha mwisho, kwa vile unakubali iko siku utakufa, unaiachaje au unawaachaje wale ambao watakuja baada yako? Tumsalini Mtume Muhammad. Narudia tena. Kwanza lazima ujue nini lengo la maumbile ya Mwenyezi Mungu kuumba mbingu na ardhi na sisi tuliomo humo. Halafu kati ya dunia na akhera kipi chenye thamani zaidi kwako? Cha tatu, leo hupo, kesho hutokuwepo, unawaachaje wale watakaokuja baada yako? Mmenielewa vizuri? Darasa hiyo tunaipata hapa. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batilan, na hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyomo humo bure bure tu. Mungu ameumba kwa mpango maalum. Sehemu nyingine anasema hatujaviumba hivyo laibin, kwa mchezo. Miongoni mwa darasa tunayoipata hapa pia, usidharau kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikafika pale ukasema hivyo huyu mende wa nini huyu? Kuna mdudu anaitwa mende, kuna mwingine anaitwa kunguni, kuna mwingine anaitwa chawa, kuna mwingine anaitwa panya. Umeona wadudu hapo wanakuudhi, lakini usifike pale ukasema Mungu naye huyu wa nini kamuumba kuja kututia tabu. Ni makosa. Pale itakuwa umemwona wa nini nani?
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila unachokiona kwako wewe kiwe ni elimu, kila unachokiona kwako wewe kiwe ni mawaidha, kila unachokiona kwako wewe kiwe ni dhikra. Nitakupeni mfano, nitawapa mfano. Bwana mmoja katika watu wakubwa aliwahi kupita pahala akakuta mtoto mdogo analia, mtoto analia na yeye akalia. Wenzake wakamwambia, unatuaibisha, kinachokuuliza wewe nini kwa huyu mtoto? Manake umeshindwa kumbembeleza. Mbembeleze. Unalia, mtoto mdogo analia na wewe unalia nini? Lakini huyu kwa sababu anajua hii, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, akawaambia mimi silii eti kwa sababu nimeshindwa kumbembeleza au kumfanyia lolote mtoto huyu au kilio chake kinanikera, bali kilio chake kimenikumbusha kilio chetu sisi akhera.
Batila.
Hizi kelele za huyu mtoto kulia kwake, nakumbuka huko mbele tunaambiwa watu watalia huko, basi na mimi njia ile habari ya akhera nalia. Katumia nini? Kilio cha mtoto kakithaminisha, kakipa nafasi. Basi wewe pia unaweza kutumia kilio cha mtoto kwa nafasi utakayoiona wewe. Sawa sawa. Mwingine amekuta pahala akakuta watu wanachoma mbuzi ndafu wanakula, kufika naye akalia. Jamaa wakamuuliza, kwani tumekunyima? Tutakupa kama unataka na we nyama. Kwa hiyo huna lugha ya kutuomba tukupe hii nyama isipokuwa kilio. Akasema kalla wa hasha, sililii nyama eti kwa sababu nina uchu. Hapana, kilio changu sababu yake huu mchuno wa huyu mbuzi, hivi mvomchuma, mmemchuna, mnamchoma, Huyu kachunwa ngozi na kachomwa na moto, kwa maana ya kupikwa baada ya kuwa amekufa, lakini sisi tutaingizwa motoni tukiwa hai, ndio maana nalia. Umeona vizuri? Hii picha yake ni nini? Kila unachokiona wewe jua kwamba kwako wewe kina faida. Hata hii kamera hii, muone Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia nini? Kamera. Mimi nimekaa juu ya kiti hii, muone Mungu. Wewe mwenyewe kila unachokiona, mpaka tasbihi yako mkononi, kitabu, yani kila kitu kiwe ni njia, kwa sababu sio batil, kiwe ni njia ya kukufikisha wewe kusema la ilaha illa Allah. Naeleweka vizuri kuliko kuona vitu vingine vina maana, vingine havina chochote wewe kiona. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitab fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum fakathiru minhum fasiqun.
Kathiru.
Mungu anasema hivi, waumini nyie haujafika wakati wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kunyenyekea nyoyo zenu kwa kumkumbuka Allah. Yani Mwenyezi Mungu anakutaka una imani, una kila kitu, lakini uwe mnyenyekevu kwa kila unachokiona, kwa
Kila unachokiona.
furaha yako ikupeleke kwa Mungu, huzuni yako ikupeleke kwa Mungu, shibe yako ikupeleke kwa Mungu. Basi hata ukipatana na mtu kwa Mungu, ukikosana na mtu kwa Mungu, kanzu yako ukiiona, yani kila unachokiona kikupeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana? Kuna ushairi ule napenda kuusema sana. Mmoja katika watu wakubwa walioelewa aya kama hii anasema, kanat li nafsi ahwa'un mufarraqa fastajma'at lamma ra'atka al-'aynu ahwa'i fasara yahsuduni man kuntu ahsuduhu wasirtu maula alwara mudh sirta maulai. Nilifanyaje? Taraktu linnasi dinahum wa diniyahum shughlan bidhikrika ya dini wa duniai. Msalini Mtume Muhammad anasema maneno mazuri, anasema kanat linafsi ahwa'un mufarraqa, Yani khabaru muakhar, Kanat li nafsi ismu muakhar. Kanat li nafsi, hiyo li nafsi ndo khabari muqaddam. Ahwaun ismun muakhar. Sawa sawa. Kanat li nafsi ahwaun mufarraqatun, anasema mimi nilikuwa na haja na mahitajio na matalibu mengi sana, yani nilikuwa na shida nyingi sana, nilikuwa na humum na humumu nyingi sana. Sawa, maana yake nini? Anasema yani nilikuwa nahitaji vitu vingi na havijapatikana. Mimi nilikuwa nataka nyumba, mimi nataka shamba, mimi nataka gari, mimi nataka watoto, mimi nataka ilmu, mimi lakini pia watoto wangu wasome, nataka ubunge niwe mimi, mwenyekiti wa serikali za mitaa niwe mimi, imamu niwe mimi, mpiga picha mimi. Yani yale maisha yalikuwa magumu, niliona kila ninachokiona kiwe changu. Akipita mtu na gari lake, ningelipata lile mie. Allahu akbar, sio mchezo ile. Akija mtu kavaa kanzu mpya, sasa Allah Allah Allah, kanzu zenu mnavaa wenyewe tu, sisi hamtupi. Sawa sawa. Akipita mtu na watoto wake wazuri wanaomtia, sasa ya rate, Mungu angenijalia watoto wenye heshima kama wale, ingekuwa watoto wangu mimi, ingekuwa nastafidi sana. Akipita profesa, sasa nimechelewa wapi mimi? Ningekuwa na mimi msomi saa hizi. Yani binadamu, we na we uko hivyo hivyo. Sometime unajikuta unataka uwe baharia, siku nyingine uwe askari, siku nyingine uwe daktari. Na kila unapopata shida fulani, ule utatuzi wa ile shida unatamani uwe wewe. Ukiuguliwa unaomba uwe daktari. Ukifukuzwa katika nyumba ya watu unaomba uwe tajiri na wewe upate nyumba. Inshallah Mungu atanipa nyumba yangu. Mwache tu wenye majumba hawa, iko siku na mimi nitapata yangu. Yani ahwa'u mufarraqa. Sawa. Lakini anasema fastajma'at lamma ra'atka al-ainu ahwa'i, hizi stress zangu, haja zangu, mahitajio na malengo yangu nilokuwa niliyopanga. Waswahili wanasema ndoto zangu zote zile nyingi, maana nilikuwa na ndoto nyingi, zote zikawa kitu hichi kimoja. Lini? Siku nilipokuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho la kweli. Siku nilipokuona Mwenyezi Mungu kwa jicho la kimungu, kwamba wewe ndo mpangaji wa kila kitu, lakini wewe ndo mpaji wa kila kitu, na wewe ndio mpanguaji wa kila jambo, wewe ndio mrekebishaji wa kila. Basi nikawa na mbio za kawaida kawaida tu, ile jidi na sa'i yangu ya hali ya juu ikawa imepunguka, ikawa nafanya kitu kwa sababu ya ulazima tu, kwamba ni lazima nifanye kazi, lazima nihangaike, sawa. Lakini nilipokuona wewe, fastajma'at, hizi haja zangu zote zikawa kitu hiki kimoja. Anasema kilichofanyika baada ya kukubali hili, kilifanyika kitu gani? Anasema fasirtu maula alwara, nikageuka mimi sasa ndiyo bwana mkubwa katika viumbe wote. Yule ambaye mimi nilikuwa nataka niwe kama yeye, ghafla yeye akapenda awe kama mimi. Kuna watu walikuwa wakipita mbele yangu natamani niwe kama wao, lakini siku jicho langu lilipokuona Mwenyezi Mungu mtizamo wa kimungu, ikapatikana vice versa. Yule mbunge ambaye mimi nilimtamani niwe kama yeye, basi ghafla akaniambia, bwana nipe siri, mimi nataka niwe kama wewe, ilhali mimi sio mbunge. Ambaye mimi nilipenda niwe kama yeye, basi ghafla naye alitenda awe kama mimi, ilhali mimi maskini. Yule mwenye miguu kamili anatembea kwa miguu yake, ana mikono, ana macho, mimi kipofu, sina miguu, sina chochote. Lakini siku nilipokuona Mwenyezi Mungu kwa jicho lile, yule mtu ambaye kamili wa afya zote alipenda awe kama mimi kiwete. Msalim Mtume Muhammad. Sio karibu hapo, mbali sana.
Mursalin. Fasirtu maula alwara mudhsirta maulai. Anasema kitu gani au njia gani niliitumia mpaka nikafanikiwa hilo, watu wakapenda mie ndio niwe kioo chao cha jamii, mie ndio kigezo chao. Anasema nilifanya kitu kidogo tu, taraktu linnasi dinahum wa duniyahum, niliwaachia watu dini yao na dunia yao. Ya salam, dini yao nikawa sina haja na dini yao, hiyo hiyo Uislamu, na dunia yao. Unajua maana yake ni? Yaani ile dini ya kuzuga, dini ya uongo. Muislamu lakini hauko makini, mutawakkinu mutawassid biislamik, yani Uislamu wako ule, kwa mfano ni Muislamu sana na sasa hivi umefunga, lakini mfukoni una mkeka wa tatumzuka. Umenielewa vizuri? Uko hapa hapa na kufunga na Muislamu, lakini mfukoni nikikusachi katika wallet yako unao mikeka ya ukitoka hapo unaenda kubeti. Uislamu onja onja ule Uislamu wa uongo uongo. Sasa dini hii nilikuwa nayo hii nikaiacha. Kitu gani? Maana ukiacha hichi lazima ushike hiki, ndio? Nimeacha dini na dunia, nimeshika nini? Shughlan maf'ulun min ajli, shughlan bidhikrika ya dini wa duniani, kwa ajili sasa ya kukushughulikia dhikri yako, kwamba na kukumbuka Mungu anytime anywhere, chochote nikikiona kinanipeleka kwako, popote nitakapokuwa kuna kunipeleka kwako. Yani na kitu kinaitwa muraqabatun ilahiyya, nartaqib. Hivi sasa yani mimi niko katika murakaba. Murakaba unajua? Murakaba ni ile popote utakapokuwa Mungu yupo na anakuhitaji na anakuona. Hakuna livu juu ya uwepo wa Mungu na wewe. Hakuna faslu juu ya uwepo wa Mungu na kwamba sasa hivi niko hapa, niko mimi tu na mke wangu na watoto wangu, Mungu yuko huko, hayupo. Sina hiyo. Yani anytime jicho la Mungu linaniangaza. Sawa? Mnaelewa vizuri? Nimejiwekea defense hiyo kwamba hata nikitaka kufanya biashara na mtu sisemi Mungu hayupo. Mungu yupo na anafanya biashara kimungu. Nikitaka kupatana na mtu, Mungu yupo na anapatana, Mungu ananiona. Sijui mnaelewa? Nikitaka kusafiri, Mungu yupo na Mungu anani. Nakoga, Mungu yupo na Mungu ana. Niko msikitini, yani anytime. Nikishika simu tu namna hii, hizi simu za kupangusa hivi, basi kwanza namweka Mungu hapa. Sasa Mungu unaniona, nijalie nifanye unavyoridhika wewe. Shughlan bidhikrika ya dini.
Dunia
Mwenyezi Mungu atufikishe hapa. Huyu amefikia hapa baada ya kusikia aya kama hii, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila. Yani Muislamu wa kweli anatakiwa awe na mtizamo huo. Hakuna hata punje wala nukta wala dakika au sekunde ambayo atakuwa yuko mbali na Mwenyezi Mungu. Na wallahi inna Allaha yuko pamoja na nyinyi, wa huwa ma'akum wa huwa ma'iyatullah, Mungu yuko pamoja nasi wakati wote. Ukilala anakufuatilia, ukiamka anakufuatilia. Kuna msemo wengine wanasema ni hadithi, wengine wanasema ni maneno ya mmoja katika wanachuoni, anasema muoneni haya yule ambaye hakuacheni kuwatizama hata dakika moja. Kuwa na haya, muone haya huyu. Sisi tuna kawaida ya nini? Ya kuona haya watu Hapa kuna watu unakuwa na haya haya, unaoga, unazuga zuga hivi. Lakini kama hakuna watu unajiachia. Basi kuna ambaye yeye yupo anytime anakuona mbele za watu, anakuona peke yako.
Anasema istahiu, muoneni haya huyu, yani hili nalolifanya hili, Allahu akbar, itakuwaje hapa? Mungu yuko ananiona hapa. Sio ukiwa Morogoro unakuwa mwingine, ukija kwetu unakuwa mwingine, haiwezekani. Kuna watu wengi wakiwa kama hapa wanakuwa Waislamu wazuri, akiwa peke yake anavuta bangi, anayo mapisi yake ya bangi, kisha bwana mtihani, wallahi mtihani. Akiwa hapa mtu mzuri kabisa, akiwa peke yake analewa, anakunywa kabisa na ananunua mwenyewe au anawatuma watoto kaniletee konyagi halali, ila apige konyagi. Mtihani kweli, na kigonjwa, Mungu anistiri. Tumeelewana vizuri? Basi Mungu anasema sikuumba chochote, si mbingu wala hiyo ardhi wala vilivyomo, vyote nimeumba kwa maana maalumu. Tumeelewana? Haya, cha pili, lazima ujue kati ya mbingu dunia na akhera kipi kina thamani mbele yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa na msafara wake, akafika pahala na maswahaba zake, akachepuka kutoka barabara kubwa, aka sehemu kapanda kama juu, kuna jalala. Mnalijua jalala? Mazbala au jaa. Wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kainama. Baada ya kuinama kaokota kitu anakipukucha hivi, akawa anawaita wale sahaba zake, halumu ila dunia, halumu, kama hivi mimi nilivyoshika miwani yangu, halumu ila dunia, lakini anasugua sugua vumbi inatoka, anawaambia njooni duniani, njooni kwenye dunia. Maswahaba wakaenda. Kufika pale wakamkuta kashika nini? Mfupa wa mnyama, ima mbuzi au ng'ombe au ngamia, lakini mfupa wa mnyama ambaye kishakufa zamani, na ule mfupa wenyewe unakwenda katika kuchakafuka na kuoza. Sharti akiufanya hivi unapukucha vumbi. Akaambia hadhihi hiya dunia, hii ndio dunia, hii ndio dunia. Akaambia araaitum kaifa hanat hadhihi ila ahliha, jamani, mnaona leo huu mfupa ulivyokuwa hauna thamani kwa mwenyewe, kwa mwenyewe. Yule mbuzi yule alikuwa na mwenyewe, na mwenyewe alikuwa yuko tayari kumfunga mtu wala au kugombana na mtu kwa kumuiba tu yule mbuzi. Leo anaweza akamfunga mtu kwa ule mfupa. Kwa hiyo ushakuwa hauna maana, ushakuwa mnyonge, mdhalili. Ndio anawauliza, mnaona huu mfupa leo? Hata yule mwenyewe alikuwa akiumiliki akitokea hapo akamwambia, bwana, mbuzi wako atakuona wewe huna akili. Ndio araaitum kaifa hanat hadhihi ila ahliha. Sawa. Akasema basi fa wallahi au fa billadhi nafsi biyadihi la dunya ahwanu inda Allahi min hadhihi ila ahliha. Msalini Mtume Muhammad anasema hii dunia hii haina maana yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko huu mfupa kwa mwenyewe. Mwenyewe mfupa huu sikaudharau, imempelekea mpaka ameutupa jalalani. Basi Mwenyezi Mungu hana haja na dunia, bora hata huyu aliyokuwa akimiliki mfupa huu iko siku atauhitaji. Akasema lau kanat dunya tusawi inda Allahi janaha ba'udha ma saka minha kafiran shurbata ma'in. Anasema lau dunia yote hii, nasema dunia msiitizame Buguruni tu au Tandale au Kisiju, dunia yote, mbingu na ardhi saba, Marekani, Arabuni, kama Dar es Salaam, Masaki kule pia imeingia, Oysterbay, maeneo yote ya dunia. Tumeelewana? Lau ingekuwa dunia Ina thamani ya ubawa wa mbu kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe dunia haina lolote, bora hata ubawa wa nani? Wa mbu. Kuna vitu vya kimantiki hapo tukivieleza vikubwa sana. Basi ingekuwa Mungu anaithamini hii dunia, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafiri yule ambaye anamkanusha Mwenyezi Mungu anasema hakuna Mungu, asingeweza kunywa hata tone la maji. Lakini kama kuna mtu anamkufuru Mwenyezi Mungu, anamkadhibisha na kusema hakuna Mungu, hakuna chochote, kama tulivyomsikia bwana mmoja juzi kule wapi, Morogoro, na akajitapa akafanyaje? Haya, anasema ile yote ni dalili kwamba dunia haina thamani. Yule kasema vile na atafanya vile na mwingine na mwingine, na wataendelea kula na kulala na kunywa na kujenga, kwa sababu Mungu anaona hawana maana yoyote tu, bora hata ya ubawa wa nani. Laiti ingekuwa dunia ina thamani, Mungu anaijali hivyo kiasi hicho, mtu asingethubutu kufanya mambo kama yale. Lakini yupo mtu kafiri na anaendelea kufanya maisha yake, ni dalili ya kuonyesha dunia mbele ya Mwenyezi Mungu haina nini. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujue kati ya akhera na dunia kipi kina thamani kwako, na hilo liko wazi, wala halina haja ya tuzungumze sana sana sana, liko wazi. Mfano mdogo, tutizama mtu ambaye aliwahi kuimiliki dunia kiukubwa sana, leo hayupo, kaacha kila kitu. Sina haja ya kuwataja majina, nyie mnawajua kwamba fulani alikuwa ana kila kitu, lakini leo kaondoka, kaacha kila kitu. Ni dalili kwamba dunia haina maana yote. Tumeelewa na Mwenyezi Mungu atuzindue. Sasa kwa nini tuko duniani? Kwa nini? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Ad-dunya, kuna kitu kinaitwa tafrit na ifrat. Tafrit na ifrat. Muislamu hatakiwi ni mtu kuwa na tafriti au na ifrat, awe mtu wa wasat, mtu wa kati na kati. Hiyo dunia ambayo haina thamani kabisa, asifanye haina maana yoyote mpaka ikafikia pahala hali, hanywi, havai, haowi. Ukimuuliza nini sasa, mimi kwa siku nitakufa. Hataki kula, hataki kunywa. Kula unachokijia mbele yako cha halali, kula, jenga, oa, zaa, fanya kila kitu, lakini isiwe ndio hayo unayoyafanya ukayafanya kwa ifrati, ndio ukomo wako. Sawa, mnanielewa vizuri? Inaeleweka vizuri? Kuwa hiyo ndio zuhudi. Babu Mursalina, umeelewa babu? Yaani usiwe na tafriti ukaiacha dunia kabisa, hata saa uvai. Saa ya nini? Hiyo hutama dunia hiyo. Simu huna, kanzu nzuri mswaki upigi, pakulala Tumeelewana vizuri?
Huna.
Mtume anasema ishi duniani kama uondoki, jipange duniani kama uondoki, fanya kila, yani watu wakikuona sasa, huyu mtu wa kidunia kweli kweli, lakini ishughulikie akhira yako kama unakufa kesho. Hiyo ndiyo tawassut. Wa kuntum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas. Hiyo ndio zuhudi. Sio zuhudi ukiwatokea watu unanuka hata perfume upaki. Kisa nini? Mimi mwenyewe mcha Mungu. Mcha Mungu mchafu hayupo. Nywele uchani nini? Mimi mcha Mungu. Unawekewa supu sasa, supu ya nini bwana, sisi tutakufa kesho. Kula. Umenielewa? Unakwenda pahala nayo unakula shawarma, unakula nyama ya mbuzi. Mungu anasema tumeumba mbingu na ardhi hizi sio mchezo. Sawa? Lakini kakuwekea mbuzi umo, ng'ombe wa nani wa?
Wal an'ama khalaqaha lakum, kule wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun, Suratul Nahl. Wal khayla farasia, wal bighala nani nyumbu, wal khayla wal bighala wal hamira punda. Hawa Mungu anasema nimekuumbieni litarkabuha, muwapande, wazina na mrefresh, yani unapanda farasi namna hii, wangu huyu. Hiyo enzi za kule. Sasa hivi watu wanapanda punda, Ndio kuwa na morani yako na crown yako unatembea mjini, mnanielewa? Ndio dunia hiyo, sawa? Ndio mmeelewa? Innama dunya ta'amun wa manamun wa sharabun fa idha ma fata hadha fa ala dunya salam. Anasema dunia ni kula, dunia kunywa, dunia kulala. Ukiyakosa haya basi. Kwa hiyo tafuta hayo, lakini kutafuta kwako kusiwe kwa ifrat, kusiwe kwa kwamba ndio mimi jazba yangu hata kuswali. Allah, unayatafuta hayo kwa kuona kwamba haya nayatafuta, lakini one day yes, yote nitayaacha. Kwa hiyo upande wa pili unashughulikia akhira yako kama utakufa kesho. I'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abada. Maneno ya nani? Mtume. Sasa itafute dunia yako kama utaishi dunia yako kama utaishi milele, lakini wa'mal li akhirataka kaannaka tamutu ghadan, itafute akhira yako kama unakufa kesho. Kwa hiyo kuna watu hapa, imekuja madhehebu Waislamu wanaambiwa pia wasisome, wasisome hata sekula, wasisome chochote. Madhehebu yakawachukua mpaka baadhi ya watoto wakawa hawataki kusoma. Ilikuja hilo kwa sababu gani? Dunia hutama dunia. No, wabtaghi fima ataka rabbuka dara al-akhirah, sawa. Wala tabghi al-fasada wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi. Maneno ya Mwenyezi Mungu hapa. Sasa wabtaghi, huyo Mungu sasa, wabtaghi fima ataka rabbuka dara al-akhirah, yani kwa kila alichokupa Mwenyezi Mungu wewe jitahidi utafute nini? Pepo. Yani akikupa ilmu itumie upate nini? Pepo. Watoto iwe ni sababu ya kwenda peponi. Fedha iwe ni sababu ya kwenda peponi. Kila alichokupa Mungu wewe tafuta dara al-akhirah. Tumeelewana? Akaendelea mpaka akasema, lakini wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako duniani. Muislamu, maadamu uko duniani usisahau dunia, itafute pia, jiachie duniani, Ishi maisha mazuri duniani, lakini maisha mazuri duniani yatakayokuja kukupa maisha mazuri pia wapi? Akhera. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila. Anasema dhalika, hilo dhalika, hilo la kuona mbingu na ardhi zimeumbwa hazina maana yoyote, kwamba iko siku tu zitabomoka, kama wanasema in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahru. Wana maneno hayo, in hiya illa hayatuna dunya. Wale watu wenye mtizamo huu wanasema haya ni maisha ya dunia, namutu wa nahya, leo tunakufa, kesho tutakuwa hai pengine. Wama yuhlikuna illa dahru, hakuna kinachotumaliza isipokuwa mwendo wa siku tu. Unakuwa unaishi mdogo, kisha unakuwa kijana, kisha unakuwa mtu mzima, kisha unakuwa kibabu, kisha unakufa, kisha unazaliwa tena. Ndio hivyo, wama yuhlikuna illa dahru, hakuna kinachotumaliza isipokuwa siku zinavyo. Hapana, si kweli. Una siku zako maalumu, kama tulivyosema juzi, una ajalun musamma, kila mmoja ana umri wake maalumu, hauzidi sekunde, haupungui sekunde. Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo wale Mungu ndo anasema dhalika, hilo dhannu alladhina kafaru, ndio dhana ya waliokufuru kwamba duniani hapa hakuna maana yoyote, hakuna lolote, kama imeumbwa ikuumbwa, kila kitu nature. Sasa ukijiona wewe una mawazo hayo, basi ndio ukafiri wenyewe. Mungu atukinge na hilo. Fawailul lilladhina kafaru minan nar, fawailun, basi ni adhabu kali au wele wao wale ambao wamekufuru kutokana na adhabu kali ya moto. Sawa. Mungu akaleta kitu kama timthal, kama mathali hivi, am naj'alil ladhina amanu wa amilu salihati kalmufsidina, am hivi tu tunawafanya wale ambao wameamini na wakatenda mambo mema, kalmufsidina fil ardi, kama mafisadi wa ardhini. Am naj'alil muttaqina kalfujjar, au tunawafanya wenye kumcha Mungu kama waovu. Mungu anasema uwezekano huo haupo. Haiwezekani aliyomwamini Mungu na akatenda mambo mema akawa sawa sawa na yule ambaye hakufanya hivyo. Mcha Mungu hawezi kuwa sawa na muovu. Katika jicho la kawaida, ikiwa mtu lile darasa nilotanguliza hapa kusema baina ya kheri na shari hujalijua, unaweza aya hii usielewe. Lakini kama mafuhumu yako yako vizuri baina ya kheri na nini na shari, kama tulivyoanza darasa, unaweza kuelewa. Kivipi? Unaweza ukamwona mtu anamcha Mungu kisawasawa, anamtii, anatekeleza ibada zote, kila kitu, lakini maisha yake magumu. Na kinyume chake, asiyeswali, asifaa chochote, ukamwona mtu ana kila kitu. Hivi wewe mwenye jicho la kawaida usiojua maana ya kheri na shari, wa maana hapa nani? Yule apechi ya lolo au yule ambaye mambo mazuri ilhali anamwasi Mungu? Sawa, lakini lazima litangulie darasa la kheri na shari. Tumeelewana vizuri eh? Usawa na kutokuwa sawa hapa Mwenyezi Mungu anaelezea nini? Hapa anakupa picha ya kwamba hii dunia haina maana. Dunia ni darul amal wasai. Hapa duniani tumeletwa kwa ajili ya kutenda, sio kuwekeza. Japokuwa tunaruhusiwa tule vizuri, tulale vizuri, tufanye kila kitu, lakini iwe ni njia, ni konde. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Sasa tofauti ya yule alioishi vizuri anavyotaka Mungu na yule alioishi vibaya asivyotaka Mwenyezi Mungu, tofauti yake usiipimie hapa duniani. Usipime wapi? Kipimo hiki kipo kwa Mwenyezi Mungu akhera. Ukiwa na mtizamo wa kupima hapa duniani itakuwa hujaelewa. Tumeelewana? Mimi juzi nilikuwa na pahala nikawaambia maneno kama haya. Kwa research fupi tu nimeona most ya watu wa dini wengi ndio maskini. Nini? Maskini wengi sana. Maimamu hawa. Hawa maimamu hawa ndio sisi Maustazi hatuna chochote. Hata na nyewe wa kuswali swali nyewe hamna. Wengi hamna chochote. Na mkipata hela hamji hapa darasani, hamtokuja. Watakuja wengine wasiokuwa na hela. Niko sawa?
Sahihi kabisa. Hiyo sahihi.
Mmoja mmoja wenye hela mimi ndo nawaona humu msikitini, lakini wengi ndo wale wale. Hata juzi nimemjibu mtu mmoja kaja, bwana mimi na hali ngumu na nini na nini, waambie waumini wanichangie. Nikamwambia nao hawana hela kama wewe, wakumshika mkono mwenzio hata yupo, wewe huna na wao hawana. Kwa hiyo tuondoke tu tuangalie.
Hapa hapa nimemjibu juzi tu, shekhe, waambie basi. Nikamwambia niwaambie nini? Nitawaliza hawa wanataka kukusaidia lakini hawana. Na mi jumba hili nimehamia jumba hili kubwa hili rasmi kabisa kuanza kuswalisha rasmi kama imamu mwaka 1995 90, lakini kabla hapo nilikuwa naswalisha kule. Basi ile jumba kubwa huwa linajaa mwanzo mpaka mwisho, na macho yangu mimi makubwa yanaona. Sometimes wanatafuta matajiri siwaoni, na kuoneni nyie tu hivi tangu 95 mpaka leo. Hiyo research ya kutosha. Sasa kama una jicho sio la kimungu, unasema haya mambo haya hayana maana yote. Tunakuja kila siku na njaa iko vile vile. Umeelewa vizuri? Mungu anasema haiwezekani, haiwezekani. Nyinyi mnachokifanya ni kikubwa, Mwenyezi Mungu atakuwekeni kule. Tuseme ni inshallah. Tena inshallah. Maana sio inuka inuka, sami Allahu liman hamida. Afa tunakwenda kule hakuna kitu. Tunaekewa. Umeona tumekaa hapa darasani tangu imeanza Ramadhani. Wallahi ingekuwa mnafunuliwa thawabu zenu na malipo yenu ndani ya Ramadhani, kukaa mkayasikiliza maneno haya kitabu cha Mwenyezi Mungu, mngetaka Ramadhani isishe na ili darasa isikatike kabisa kabisa. Lakini jicho hilo hatuna, hatuoni. Na Mwenyezi Mungu anafanya vile kama mtihani, lakini kama anavyosema mwenyewe, anasema kwa taajub, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Siku kija kuambiwa Hamza, hizi ndio thawabu zako za kukaa pale, ikawa unamsikiliza yule Walidi, na Walidi thawabu zake ziko hapa, utasema hebu nirudishe tukaongeze kidogo. Lau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair, lau ungekuwa najua huku ndo kulivyo hivi, lastakthartu min alkhair, ningekithirisha sana. Mungu atutie moyo. Kwa hiyo msio na wasiwasi, pamoja na ugumu wa maisha mlokuwa nao, dhiki mlizokuwa nazo, mipango tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hamwezi wale ambao kwamba hawako kama nyinyi hawezi wakawa kama nyinyi. Mungu anasema, anajiuliza hivi, mimi Mungu ndio hivi, amnaj'al hivyo mimi niwafanye waumini wanaoswali sawa sawa na wasioswali, mimi Mungu. Mungu anasema haiwezekani. Ndio hii aya maana yake. Tumeelewana vizuri? Mimi hasa haiwezekani, haiwezekani. Sasa ikiwa kumbe kuna utofauti baina ya waaminiao na wenye kutenda mambo mema, wanatofautiana na wasioamini na kutenda mambo mema, nini njia ya kufika huko? Angalia uzuri wa Qur'ani. Aya ya mwisho tunayosoma anasema kitabun anzalnahu ilaika, ni hichi kitabu. Ukitaka uwe tofauti basi kitabun anzalnahu ilaika, hiki kitabu tulichokuteremshia Muhammad ndio umeteremshiwa wewe. Kitabu hichi mubarakun, chenye kubarikiwa, chenye kubarikiwa. Wakifanyeje sasa? Liyadabbaru ayati, wazizingatie aya zake. Ukitaka faida kitabu hichi chenye baraka, zingatia aya zake. Haya tunayoyasema hapa yafanyaje? Yazingatie. Na kama alivyomaliza kusema waliyatadhakkaru ulul albab, na wawaidhike wenye vitu viwili kataja. Kumbe akili ni kuwaidhika, akili ni kuzingatia. Akili siyo moja jumlisha moja mbili. Akili moja ni nusu ya mbili, siyo akili. Akili ni mazingatio na kuwaidhika. Katika hadithi ya aliyopokea Abu Dharri na ameitaja Imam Baihaqi katika moja ya fusuli zake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la aqla katadbir, la aqla.
Katadbir.
Ukitaka kujua akili nini, anasema akili ni mazingatio. Nini akili? Unaweza kujiuliza nini akili? Akili maana yake ni kuzingatia.
Haya yote tunayoyafanya hapa, ukitoka hapa kayazingatie. Kuyazingatia maana kikayaweke katika sehemu yake. Mmoja katika wanachuoni wakubwa anasema kuzingatia Qur'ani ni kuitumia, ndio kuizingatia. La aqla tadbir wala alwar'a kalkaf. Akasema wala hasaba ka husnil khuluqi. Mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akili ni mazingatio, sawa sawa. Ucha Mungu ni kujiweka mbali na maasi, ndio ucha Mungu. Nasabu tukufu, ukoo mbora wa kujinasibu nao mtu, yani sifa ni tabia njema. Kunibna manshita waktasib adaba yughnika mahmuduhu ani nasab. Mtu mmoja anasema kulielezea hili, wala hasaba ka husnil khuluqi kunibna manshita, anasema kuwa mtoto wa mzee yoyote, haijalishi baba yako awe nani, lakini iktasib adaba, wewe kuwa na tabia njema tu. Kuwa na tabia, ukiwa na tabia njema, hii tabia njema yughnika mahmuduhu anin nasab, itakulinda hii kukuokoa na ile nasabu mbaya. Inawezekana ukoo wenu ni mbaya, dhaifu, mnyonge. Unajua kuna koo zinajulikana koo mbaya, Kama umeoa wapi? Kule mtume wale. Saa ingine wachawi, walevi, wahuni, kwa wengine majambazi. Hizi koo zinajuana, Kama vile kulikuwa kuna koo tukufu, kuna koo wote wote wanaotoka humu ndani mashehe. Kuna ukoo kila anayezaliwa shuyukh, ukoo mwingine kila anayezaliwa profesa. Kuna ukoo wa mainjinia tu, basi kuna ukoo wa wapiga ngoma tu, baba mpiga ngoma, babu mpiga ngoma, mjukuu mpiga ngoma, shangazi mcheza ngoma. Sawa. Kuna koo nyingine watu wa mipira tu, babu na babu. Lakini kuna koo nyingine wanasiasa, baba yake rais, yeye mwenyewe kaja kuwa rais, mjukuu kaja kuwa rais, wa chini kabisa waziri mkuu. Zipo koo hizo. Sasa Uislamu hauangalii hivyo, unatizama husnul. Akisema kunibna manshita, wewe kuwa mtoto wa ukoo wowote, lakini ukitaka kutukuka iktasib adaba, kuwa na tabia njema za Kiislamu. Hili yughnika mahmuduhu anin nasab, tabia njema zitafunika ubaya wa ukoo wako. Mungu atujalie katika husnul khuluq. Tushikeni haya. La akla katadbiri, hakuna akili kuliko kuizingatia Qur'ani. Wala alwara'a kalkaf, na ucha Mungu ni nini maana yake? Ni kujizuia na maasi. Sawa? Na ukoo mtukufu ni tabia njema. Watu wa tafsiri wanakuambia kuna vitu vingine vitatu. Kuna tadabbur, tafakkur na tadhakkur. Msalie Mtume Muhammad. Muda hatuna, tungeeleza kila kimoja. Nini tadabbur, nini tafakkur na nini tadhakkur. Mungu akijalia kesho tunaweza tukaanzia hapo tukaja kumalizia darasa yetu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Mwenyezi Mungu ajalie Qur'ani hii ni rabia kulubina, aifanye ni shifaa sudurina, lakini jalaa humumina wa humumina, wa dhahaba ahzanina, wa kafara lisayiatina, wa ziyadata fi a'malina wa a'malina, wa barakatan fi arzakina. Na Mungu anawirishe kwa hii Qur'ani uelewa wetu na macho yetu, na Mungu atukumbushe sehemu tulioisahau, lakini atufundishe tusichokijua katika Qur'ani, na atufanyie wepesi kuisoma usiku na mchana katika utaratibu ambao yeye Mwenyezi Mungu utamridhisha, na ifanye Qur'ani ni hoja ya kutusaidia sisi na wala isiwe Qur'ani hoja ya kutuangamiza. Atusamehe sisi na wazee wetu na wote waliotangulia mbele ya haki. Wama alaina illa albalaghu mubin.